Block 89.
By the way, speaking of Diamond Platnumz, kuna kazi yake ambayo ameachia na yeye ameshirikishwa. Yule jamaa ni kutoka nchi gani yule? Nimesahau kutoka Madagascar, yes, amemshirikisha ngoma imekaa maadhi ya kisingeli singeli.
Madagascar.
Yaani unaona kabisa kwamba bro hataki kuachia popote ulipo na yeye yupo, you know.
Yeah.
Haijawa challenge wana singeli kivyovyote ukizingatia yeye ni msanii mkubwa.
Kwanza nilivyoingia hapa cha kwanza hicho, kuna mtu nilikutana naye akaniambia hiyo habari. Bwana kuna moja mbili tatu, nikamwambia nimeona kwenye post ya Dalini lakini sikuzingatia sana. Mimi nimefurahi kwa sababu mwisho siku Diamond ni mtu ambaye hana choyo, unajua. Hata ile siku alo perform pale Mwanza ilikuwa anaweza akaperform peke yake na akashuka.
Perform.
Aliyo ile ile.
Lakini mpaka akaja akaniita mimi, ina maana aliona kabisa mimi muhusika wa kile kitu. Na
Ngoja niwaambie kitu ambacho
Yeah.
ndio maana akanihusisha.
kilifanya mpaka akaitwa labda.
Kwa hiyo mimi nilifurahi. Nilifurahi na nafurahi kuona anajihusisha kwenye mziki wetu, sababu sio mziki ambao unaweza kusema labda umempa faida, kusema labda ndo afanye, no, lakini yani Sholo Mwamba, Msaga Sumu, Manifongo au msanii wote wa Singeli, sawa.
Dulla unakaa mbali na mic kidogo.
Yani msanii wote wa Singeli, yani ukitoa mimi Sholo Mwamba, Manifongo, Msaga Sumu na wote ambao tunafanya Singeli, akae kujua kwamba Diamond anapofanya Singeli anatusaidia sisi.
Yeah. Yeah.
Kukuza mziki wenu.
Yeah.
Sawa. Sasa Dulla kwenye ngoma yako sawa.
Ngoja usichomoe waya hapo kwanza.
Hata mimi pale Mwanza, hata mimi pale Mwanza pale.
Sasa hivi vile
Mpaka mmenifania hivi.
No.
Ai bwana.
Yani sasa unaona kwamba msanii mkubwa kama huyo amekuwa na uthubutu kafanya muziki, type ya muziki ambao wewe unafanya mara nyingi.
Liti tu.
Na as far as I know, Dulla Makabila ni mtu ambaye yuko close sana na WCB, yuko close sana na familia ya Wasafi, umeelewa?
Yeah.
Labda haijakupa fikra yoyote ya kumapproach bro, you know, maybe we could do something, kwa sababu umeonyesha kwamba una uwezo wa kufanya huu muziki.
Nilifanya hivyo na akaniambia kwamba nisubiri, kuna ratiba zake hazijakaa sawa, zikikaa sawa tutafanya, kwa sababu kwa mtu ambaye ana nia, hata kwa kitendo cha kuniita tu siku ile nikaimba naye mimi mwenyewe bro sikufichi, yani ni mpaka sikuamini, unajua.
Balaa. Zito.
Akikuwa kitu cha kawaida kwangu. Niliperform nikaona nikawa najiandaa sasa, unajua kuna maisha baada ya show.
We.
Nikawa sasa nilipo kwenye zile process sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nipo kwenye mambo yangu yale, ndo nashangaa bwana makabila makabila. Nguvu ziliniisha mzee, nikajikuta sasa ile show sasa naichukua yeye sasa kama yake, ngaona blaza kweli.
Ndio.
Kwa naimba singeli.
Itakuwaje?
Kabisa sasa ni mdogo.
Blaza hadi huku.
Lakini kweli show ilikuwa kubwa sana. Mimi mwenyewe nilifurahi kiukweli.
Okay.
Block 89.